Kwa majina naitwa Redempta Matindi, ni mkurugenzi wa huduma za uuguzi na ukunga Hospitali ya Taifa Muhimbili. Leo kwa namna ya pekee, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uhai na afya njema, kuweza kufanya hatua nyingine kwenye kuboresha huduma zetu. Katika historia ya huduma ya afya Tanzania, serikali imeweza kutumia pesa nyingi kwenye kuwekeza huduma, vifaa tiba, lakini changamoto kubwa ambayo tunaiona sasa hivi bado iko kwenye mienendo na hulka za watoa huduma. So katika kujitahidi kuhakikisha hili linafanyika, kuna mafunzo mengi ambayo yanatolewa na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, na sisi kama wasimamizi wenye dhamana hiyo tunatafuta njia nyingine ya kuweza kuhakikisha hili linakamilika. Leo Hospitali ya Taifa Muhimbili, Kurugenzi ya Uuguzi na Ukunga inapata training kwa ajili ya kutafuta champions au wale watu wa kuweka chachu ya mabadiliko. Na mabadiliko haya tumekuwa tukiyawekeza zaidi kwenye huduma za jumla. Kwa kuanza tumeona tuanze na kuangalia changamoto ambazo zinaikumba jamii, ambayo sisi kama Hospitali ya Taifa Muhimbili tutaifuata jamii kule chini kabisa kwenye jamii zetu, na tumeangalia kwenye tatizo la wanafunzi au mimba za utotoni, ambazo tumetafuta njia rafiki ya kuweza kuwafikia vijana, wa rika zote, wa kike na wa kiume, tuweze kuwaambia uzazi salama ni nini, hasara au madhara yatokanayo na kupata ujauzito ambayo inaua ndoto yako. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo tumeliona na dhima kubwa ya hii training yetu ya leo. Hii training imehusisha jumla ya wauguzi na wakunga 57, 10 wakitokea hospitali yetu ya Mloganzila, tawi la Mloganzila, na waliobaki wanatoka tawi la Upanga. Tumeona tufanye hili kwa sababu hii ni hospitali moja, kwa hiyo ni lazima kila kitu kiende kwa pamoja. Mabadiliko yatakayotokea Upanga basi yatokee na Mloganzila. Mafunzo haya yanatolewa na wadau wa afya ambao ni Jhpiego kupitia mtandao wao unaitwa CTI University, ambayo ni forum walioitengeneza mahususi kwa ajili ya kufanya mabadiliko na kuongeza chachu ya huduma ya afya. Hiyo ni forum ambayo inahusisha good best practice ambazo zinatolewa na watoa huduma, ni jinsi gani watu wana innovate, kufanya mabadiliko ya tabia, mabadiliko kwenye huduma. Inatusaidia zaidi kupambana na changamoto ambazo tunakutana nazo wakati wa kutoa huduma tukiwa maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo tunategemea itatusaidia sana kwa sababu hii ni evidence based practice ambayo imesaidia maeneo mengine ya nchi zilizoendelea. Kwa hiyo na sisi kama wadau ambao hatuishi kwenye serikali, kwenye dunia ambayo iko peke yake, tumeona ni vema na sisi tukatumia njia hiyo ili tuone mabadiliko ambayo yanategemewa kuwa ni chanya.